Kuna mtu mmoja alikuwa ana miaka kama 57, bado miaka yake mitatu tu ya kustaafu. Mitihani inaendelea ya usaili kwa ajili ya wafanyakazi wapya, interviews zinafanyika. Watu wakamrubuni kwamba bwana tufanyie, turikishie mtihani. Watu wakarikisha mtihani. Mitihani kama unavyofahamu, watu wanarusha kwenye mtandao, wanamrushia mwenzako, ikakamatwa. Akaitwa akahojiwa kwamba imekuwaje mtumishi wa umma kufanya kosa kama hili huku uliapa mwenyewe kiapo chake. Wakamfukuza kazi. Miaka mitatu imebaki, ametumikia taifa kwa zaidi ya miaka 20 na kitu, akapoteza. Lakini akapoteza kwa sababu gani? Kwa sababu ya uaminifu. Hakuwa mwaminifu. Hata kama walimpa 500,000, hata kama walimpa milioni 1. Nataka nikwambie na sheria za utumishi wa umma ni nzito. Mzee Jackie utanisaidia. Sio za kawaida. Sheria za taasisi binafsi au taasisi za kawaida, mtu anaweza akafanya anayofanya, akafukuzwa kazi, akachukua ile barua ya kufukuzwa kazi, akaenda kwenye mafao, akapewa mafao yake. Kwenye utumishi wa umma hakuna. Ukishakorofisha hukuwa mwaminifu nje, bila kujali uliwekeza nini. Kwa hiyo nimesema uaminifu ni kutenda ipasavyo yale uliyoyaahidi, yale uliyosema mwenyewe utayafanya. Sasa unaweza ukasema, mzee, sisi tumeahidi nini kwa Mungu? Nataka nikwambia, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu amemwapia Mungu kuishi maisha ya adili, maisha matakatifu kwenye maisha yake. Kwa hiyo uaminifu ni tunda la Roho. Ukishajazwa Roho Mtakatifu tayari wewe umeingia kwenye agano na Mungu, umeingia kwenye kiapo ya kwamba utaishi maisha ya uaminifu. Ndoa tunasimamaga hapa, si ndio kweli? Na wachungaji wanasimama hapa. Ehe, nitampenda katika hali zote mpaka kifo kitutenganishe. Ni kiapo. Tunapokwenda kinyume na kiapo, maana yake tumekwenda kinyume na yale tuliyoyatamka wenyewe, na kwa namna hiyo tunapoteza sifa ya uaminifu kwenye maisha yetu. Leo ukienda kwenye taasisi nyingi, wako wapendwa wengi wamepewa maeneo mbalimbali, ni madudu yanafanyika. Ukisema kuna mligo anafanya kazi hapo, unashangaa inakuwaje mtu kama huyu kwenye taasisi aliyoaminiwa anafanya madudu, anaforge receipt, anaforge document ili apate pesa. Ni watu wa Mungu wanatoka makanisani, ni watu wa Mungu wanaompenda Mungu, wanasema wanampenda Mungu, lakini kwa nini tunda la uaminifu linakosekana ndani yake? Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi awatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. No excuse. Swala la uaminifu kwa mtu wa Mungu, swala la uaminifu kwa mtu aliyeokoka, kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ni lazima.